Siku ya leo tumewapokea madaktari bingwa kutoka kanda ya Mbeya. Lengo hasa la kuwapokea madaktari hawa ni kwa ajili ya kusogeza huduma karibu na wananchi wa mkoa wa Songwe. Na huduma kimsingi zimeanza asubuhi leo hii tarehe 14 mwezi wa 5 2024. Mwitikio kwa wananchi ni mkubwa sana na wengi wamenufaika na hizi huduma. Lakini vile vile kama mganga mfawidhi ni shukuru timu yangu ya management ya hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe kwa kutoa ushirikiano wao wa dhati katika kuupokea huu ugeni ili kuweza kufanikisha swala hili la kuwahudumia wananchi wetu, hususan wale wenye matatizo ya mbalimbali ya macho kwa watoto na watu wazima. Lakini vile vile tumshukuru Rais wetu awamu ya sita Mheshimiwa au Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi na jitihada za kuwezesha kliniki tembezi kwa mikoa mbalimbali. Tunaomba isiwe mwisho. Hizi kliniki zinasaidia sana wananchi wetu wenye changamoto mbalimbali, ziwe mapendekezo ziwe zinafanyika mara kwa mara.
Huduma hizi za mkoba bado zinaendelea. Kama tulivyosema jana, tulikuwa mkoa wa Rukwa, hospitali ya Sumbawanga ya mkoa. Leo tuko hapa hospitali ya mkoa wa Songwe, na tarehe 16 na tarehe 17, yani siku ya Alhamisi na Ijumaa, tutafika pale hospitali, tutakuwa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Sasa kilele chetu ni tarehe 17, yani Ijumaa, lakini uchunguzi utafanyika kama ambavyo tumefanya maeneo ya mikoa hii miwili, na pale itafanyika, ila pale itakuwa siku mbili. Kwa hiyo nikuite wewe mkazi wa Songwe ambaye hukuweza kupata kumleta mtoto wako hapa hospitali ya mkoa wa Songwe, uweze kusogea pale hospitali ya rufaa ya kanda kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi mtoto wako.
Na zoezi hili limefanyika hapa ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya ugonjwa wa saratani ya macho kwa watoto, ambayo ugonjwa huu wa saratani ya macho kwa watoto inatokea zaidi kwa watoto ambao wana umri wa chini ya miaka 5, na dalili kubwa ni kuwa na mboni nyeupe. Mboni ni hii sehemu ya kioo cha jicho, katikati pale kuna duara jeusi ambalo linakuwa na weupe. Lakini dalili nyingine kuu ni kengeza. Kengeza ni ile hali kwamba jicho moja linaangalia mbele, jingine linakuwa linaangalia pembeni. Hizo ndio dalili kuu mbili za hiyo saratani ya macho. Lakini mtoto ikitokea hajapata matibabu kwa wakati, huwa jicho unakuta linaanza kutoka nje, linatengeneza kidonda, baadaye ile saratani ikisambaa ikaenda kwenye ubongo, mtoto anapoteza maisha. Kwa hiyo dhumuni ya hii wiki ni kutoa hamasa au ufahamu kwa wananchi kwamba wafahamu dalili za mwanzo za saratani ya macho kwa watoto na kuwapeleka watoto hospitali kwa wakati ili waweze kupata matibabu sahihi kwa wakati. Mtoto akipata matibabu sahihi huwa uwezo wa kuona unabaki vizuri na jicho linabaki, anaendelea kuwa na kuishi maisha ya kawaida kama watoto wengine. Lakini akichelewa kugundulika, hiyo saratani ikaenea nje ya jicho au ikafika kwenye ubongo, uwezekano mkubwa ni mtoto akapoteza maisha.
Mimi nilikuwa naomba oni langu ya kwamba muda uweze kuongezwa ili watu walioko mikoani waweze kuja kuhudumiwa hii huduma ya macho, kwa sababu mimi mwanangu alikuwa anasumbuliwa na macho. Kwa kweli sasa hivi yuko vizuri, macho yake yako vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wahudumu wa afya eneo hili muongeze siku hata kama ndani ya mwezi mmoja, ili watu ambao hawajapata hii huduma waweze kupata.
Kwa majina naitwa Ipiana Fikiri Shombe. Mimi ni mkazi wa Nkanga, kijiji kata ya Nambinzo. Nimekuja hapa hospitali ya mkoa kwa matibabu baada ya kusikia taarifa za kwamba anakuja daktari bingwa wa macho. Kwa na shida ya macho, mtoto wangu alikuwa na shida ya macho. Kwa hiyo nimemleta hapa, amechekiwa, uzuri amehudumiwa.